Na watu hawatavumilia mafundisho ya kweli,
Ndiyo.
lakini kwa kufuata tamaa zao wenyewe
Wenyewe
watajipatia walimu wengi, kwa kuwa wana masikio
ya kuwasha.
ya kuwasha. Ndio maana leo tuko tunakutana, mtu haiko mkanisa tu ndio kusema anapenda, lakini mtu iko mkanisa juu muko amo vyenye anapendaka, lakini haiko mule juu ya kupenda kutenda vyenye Mungu anapenda,
Anapendaka wapi?
lakini yeko mule juu ya vyenye yeye anapendaka,
Désir de la chair.
anafurahia vyenye anapendaka. Bakimwambia hapa pantalon unaweza vala, anasema okay, hapa njo kwangu.
Hapa ndio nafanya kazi.
Bakimwambia hapa deuxième bureau ni sawa, anasema hapa njoo kwangu.
Ah,
Bakimwambia hapa tunakubali mwanamke aingia hata anajipamba, anasema hapa njoo kwangu.
kwangu.
Sasa hii barua ya Paulo kwa Timotheo ilieleza wakati ambayo tuko ndani. Hii wakati ambayo tuko ndani ilielezwa, lakini kwa sasa tuko naishi yale ambayo yalielezwa.
Elezwa, yes. Kwa unabii.
Sababu Biblia iko nasema seme wakati utafika watu hawatavumilia mafundisho ya nini? Ya kweli.
We.
Hawataipenda,
Ni kweli.
hawataifurahia. Mungu alitujalia neema. Acha niseme kitu hiki kimoya. Tumeanza kanisa hii ni mwaka ya 5. Sababu tulianza kanisa depuis Desembre 2021 njo tulifungula kanisa rasmi kulingana na shurti ya nani? Ya Mungu. Ni kusema kwamba kumeshapita miaka 4, tuko mu mwaka wa 5. Lakini hizi miaka zote 4 batu wanaendaka
Watu wanaendaka tu.
kiwango. Hata mama mchungaji akaniambia, na we makali yako inapita mzee.
Auregeze.
Mtu anasikiaka wengine, mtu anakolaboraka na wengine juu vitu viendelee bien.
Eh.
Unakuwa kuko nasikia we uko natumika nabo. Nikamsikiliza, nikasema kweli mama ananipa shauri ya mzuri.
Ndio. Kweli.
Sasa nikamwambia mama, mimi nasikia ile shauri, wewe unaona nifanye nini sasa?
Aha.
Asikuwa nasikia wengine. Nikamwambia sasa nilifanya nini? Nilifanya nini?
Ni
Nikamwambia mama, tunaweza zuiza neno la Mungu lisitimilike basi? Jibu inasema nini? Ni hapana.
Hapana.
Nikamwambia zaidi ya kuhubiri neno la Mungu, kitu kingine gani nilifanya? Kuna sadaka nilikula nikawaima basi.
Jua sikia wengine.
Bwana asifiwe sana.